One Arusha.
Licha ya wadau wa mazingira kuilaumu jamii kwa kuharibu mazingira kwa kukata miti na kuchoma mkaa ambao hutumika kama nishati ya kupikia, baadhi ya wauzaji wa mkaa wamesema kuwa moja ya kikwazo cha watu kutotumia nishati ya gesi na umeme ni bei ya nishati hizo kuwa ghali.
Wakizungumza na mwandishi wetu Catherine Nyoni jijini Dar es Salaam, wafanya biashara wa mkaa katika eneo la Ubungo wamesema wapo tayari kuacha kutumia nishati ya mkaa iwapo serikali itashusha bei ya umeme na gesi ili kuhifadhi mazingira. Tupate taarifa kamili.
Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara wa mkaa wanakiri kwamba matumizi ya mkaa huchangia katika uharibifu wa mazingira, lakini wanaendelea kutumia mkaa kutokana na bei ya umeme na gesi kuwa juu.
Serikali ingeamua mapema zaidi kufanya nishati kama hii ya kufanya uharaka ili tuondokane na adha hii ya kuchoma mikaa, ya kuchoma misitu yetu, kuharibu taifa letu la Tanzania. Ituletee mbinu nyingine ili tuangalie tunaenda nayo vipi.
Yanaharibu mazingira kwa ujumla, lakini sasa inabidi serikali kama serikali ituangalie na hali ya chini, masuala labda yale ya kutumia umeme ama gesi. Mwingine hana uwezo huo, sawa, wa kutumia gesi, kwa sababu gesi inapoisha nyumbani, unapoenda kuijaza kule sehemu ya kujazia uwe na 50 au 40. Mwingine hana uwezo huo, anakokimbilia ni kwenye mkaa, pamoja na kwamba ni uchafuzi wa mazingira.
Changamoto hizo za mazingira zinamsukuma waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, January Makamba na mgeni wake mwenyekiti wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia ya nchi kutoka Ufaransa, Ségolène Royal, kutembelea eneo ambalo linauzwa mkaa. Waziri Makamba amesema serikali iko katika mkakati wa kuunda sera zitakazosaidia kudhibiti matumizi ya mkaa kwa lengo la kutunza mazingira.
Moja ya changamoto kubwa sana mazingira nchini kwetu ni matumizi ya mkaa. Mkaa unasababisha ukataji miti, mkaa unasababisha magonjwa ya njia ya hewa, mkaa unasababisha kuondoka kwa vyanzo vya maji, lakini mkaa bado unatumiwa na Watanzania walio wengi, hasa wa kipato cha chini. Kwa sisi kama serikali tunao wajibu wa kuweka sera na kuweka vishawishi aidha vya kifedha au vya kisera au vya kibajeti ili kufanya vyanzo vingine vya matumizi ya nishati viwe bei nafuu zaidi, ikiwemo gesi na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja hapa kumwonyesha mgeni wetu kwamba Dar es Salaam Watanzania asilimia 90 wanatumia mkaa, asilimia 70 ya mkaa unaotumika Tanzania unatumika kwenye jiji moja tu la Dar es Salaam. Thamani ya biashara ya mkaa hapa Tanzania ni zaidi ya shilingi trilioni 1.6 kwa mwaka. Thamani ya biashara ya mkaa ni kubwa kuliko thamani ya mazao yote ya kilimo tunayouza nje ya nchi. Kwa uchumi wa mkaa ni mkubwa sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia ya nchi Royal amewatoa hofu wa Tanzania kwa kuahidi kuwasaidia kupeleka umeme wa bei nafuu mijini na vijijini. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.
Na kama ambavyo tumekualika toka mwanzo kwamba una fursa nayo ya kushiriki katika matangazo haya na kwamba tunathamini pia mchango wako, na sasa.